Hello mambo. Kwa kweli siku ya leo nimeshangaa sana. Ni hadi lini nitakuwa naambia kwamba mitindo ambayo inakazwa sana, inakaza ngozi ya kichwani, inaharibu nywele yako. Cheki hii style. Yaani cheki huu mtindo ambavyo unavokaa. Yaani hata huyu ambaye alikuwa amesuka hii nywele, sidhani kama alikuwa analala. Yaani huu ni mtindo ambao ni mharibifu sana. Unakata nywele, unaharibu ngozi ya kichwani. Unaona vile huyu amekazwa sana. Hii mitindo inaweza haribu ngozi ya kichwa chako na kuna uwezekano nywele yako haitawahi kukua tena na tena, na utapata complications zingine, utapata madhara ambayo ni makubwa sana, ambayo yani sijui kama daktari hata kama anaweza kusuluhisha. Hii mitindo ya namna hii ni haribifu sana. Mbona unaenda unakaa saluni ambapo unasukwa, unakazwa, unaharibiwa kama hivi na umekaa umetulia. Unahisi uchungu. Hadi wengine wananiambia, yani yeye wakati mwingine anasukwa hadi anameza painkillers, madawa ya kupunguza uchungu. Mbona ufike huko? Unaharibu nywele yako, unaharibu ngozi ya kichwani na ni hatarishi sana kwa afya yako wewe mwenyewe. Yaani mambo ambayo utakuwa umejitafutia, yani msiba wa kujitakia hauna kilio jamani. Kuweni makini na mitindo ambayo mnaisuka. Hebu angalieni sasa hii mitindo jamani. Yaani huu huzuni,